Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, umefika wakati wa Mizani, na kama unavyojua hapa hatutishi wala hatubabaishi, lakini tunahoji, kudadisi na kutathmini masuala mazito yanayoligusa taifa. Na mgeni wangu kama nilivyokuwa nimewaarifuni hapo awali ni Bi Anne Waiguru. Asante sana kwa kuweza kufika, na pengine moja kwa moja tu bila kutafuna maneno, wengi wa watazamaji wetu wana maswali chungu nzima ambao wamekuwa wakitutumia kupitia mitandao ya kijamii na kupitia namba zetu za arafa.
Asante Swale.
Swali la kwanza kabisa ambalo watazamaji wengi wamekuwa wakiuliza ni kuhusiana na sakata zima la NYS. Inafahamika kwamba ulikuwa umezungukwa na sakata hilo katika hatua za kwanza kwanza, ukawa unasema hujui kama kulikuwa, ukiwa unasema kwamba hamna kashfa ya ufisadi, baadaye ikaja ikaumbuka. Ni kwa kiasi gani ulihusika wewe na NYS?
Haya, asante Swale. Nadhania kuwa maneno ya NYS tumezungumza ya kutosha.
Naam.
Magazeti yameandika, tumenyamaza mwaka mzima, mumejisomea, pia tumejitazamia kwa runinga, kila siku kuna zile developments. Lakini kusema kwa ufupi, mimi nilipiga firimbi. Na nilipopiga firimbi nikasimamisha wizi wa shilingi milioni 8, 800 million.
Milioni 800 ndio
Ehe. Na hiyo shilingi milioni 800 haikupotea. Hapo ndipo nilikuwa nimejibu nikasema hakuna pesa ambazo zilikuwa nini zimepotea.
zinatakiwa kupotea, lakini naam,
Halafu CID walipofanya uchunguzi wao wakasema ndio tumeshikilia hizo shilingi 800, milioni 800, lakini tumeona kuwa mwaka uliopita kulikuwa na 791 ambayo ilikuwa imepita.
milioni 800 ndio.
Watu wanakuwa wana mix the two issues. So pale nilikuwa nikisema pesa hazikupotea ni zile ambazo nilipiga firimbi nikasema zichunguzwe na tukasimamisha.
Zile ambazo zilipotea, zile ambazo zilipotea ambazo unasema ni za mwaka ambao ulikuwa umetangulia, zilipotea chini ya wewe ukiwa waziri?
Lakini zile zilipotea. Nilikuwa waziri lakini ilikuwa mwaka 2014. Lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amejua zimepotea.
Huoni kama pengine pesa kama hizo kiasi kikubwa kama hicho kupotea ikiwa chini ya uongozi wako ni aina fulani labda?
Swale, wacha nikwambie, ukisoma tuseme auditors report, hata leo ukisoma auditors report yenye iko bunge, utaona mawizara tofauti zimepoteza pesa, kwa sababu kupoteza pesa sio wewe mwenyewe kuwa umehusika.
Naam. Naam.
Kuna kuwa huwezi simamisha kupoteza kwa sababu sio wewe, huwezi kuwa unajua kama kutakuwa na wizi ama kutakuwa na wizi. Ni vile unaweza kuwa na nyumba yako ufunge, lakini mwizi akuja nini na dirisha, si ndio? Akuja achukue tuseme kitu ambacho tumii kila siku na huoni, alafu kisha baadaye utambue kuwa tuseme stuli yangu iliibiwa ama ni radio ama ni kitu kama hiyo.
Naam.
Na ukisoma kama auditor report utaona hakuna wizara hata moja, hata moja ambalo halina swali.
Naam.
Lakini hii jambo hili la NYS ikakuwa ni kama overblown. Wacha nikupe mfano.
Naam.
Juzi walisema kuna pesa ambazo kwa wizara ya Foreign Affairs tuseme they can't account for let's say 800 or so million. Auditors report yenyewe imesema, sijaona kwa gazeti.
Ndio.
Ukiangalia wizara zingine kama tuseme Interior pia ukiangalia unaona auditors report nasema.
Lakini
Kwa hivyo ni kawaida kuona pesa zinapotea, lakini shida sio pesa kupotea tu Swale.
bila shaka bila
Shida ni what do you do to make sure you stop it. Umefanya nini ndio uzuilie? Na sisi mahali ambapo tulikuwa tulizuilia kuibua kwa pesa shilingi milioni 8, milioni 800, alafu tukachunguza tukakuta kuwa 791 zilikuwa zimeshaenda.
Milioni 800 tayari zilikuwa zimepotea. Na pengine unadhani kwamba kwa nini basi yako ikawa imeenea na kusambaa hivyo kwa kiasi kikubwa?
Swale, kwa maoni yangu na kwa vile tunajua na ukiangalia pia vile maneno imekuwa imeenda, mimi kwangu binafsi najua ni zile cartel ambazo tulifungia zile pesa shilingi milioni 800.
Ndio.
Cartel hizo ni zile zile ambazo zilikuwa zimechukua zile 791. Na maneno hayo sitaki kuzungumza sana kwa sababu Maneno hayo iko kotini.
Yako kotini bila shaka.
Kuna kesi kama 4 hivi kotini na mengine yanachunguzwa na EACC na CID na wale wengine.
Naam. Na pengine kabla ya kuachana na hayo mambo ya NYS na labda tuzungumzie mambo mengine, mwisho kabisa, kuna kitu ambacho hakijatoka katika umma huko nje ambacho kimefanyika ndani ya NYS ambacho wewe unajua sisi hatujui?
Mimi sijui, lakini kwa vile tumekuwa tukiona, ukiangalia na wewe mwenyewe unajua, na wale wenye wamesoma magazeti wameona, hata kulingana na ile institution ya EACC, kuna mambo saa ingine hatujui kwa sababu huwezi jua kila kitu. Unajua ukiwa umekaa kule juu hauwezi jua kila kitu ambacho kinaendelea chini yako. Lakini kwangu mimi binafsi hakuna lolote lile ambalo najua ambalo halijatokea.
Na mwisho kabisa katika swala hilo la NYS, hizi cartels ambazo unasema zilikuwa ndio zilichangia mpaka wewe kuja kujiuzulu baadaye, bila shaka wakati ukijiuzulu ulisema umejiuzulu pia kutokana na sababu za kiafya. Unaweza kututajia labda hizi cartels ni akina nani?
Si wewe wenyewe mnajionea, wako kotini kule na wako na wenye wanawasaidia katika serikali na wengine kule nje. Sema wewe ulize EACC ama ulize CID watakwambia. Lakini sidhani ni mimi mwenyewe naweza kukutajia wale. Ukisoma utajionea.
Tuachane na hayo tuingie katika siasa. Tumeona mabadiliko makubwa kutoka kwa huyu Anne Waiguru ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa umma na sasa amejiingiza katika siasa. Bila shaka kila mtu anafahamu kwamba umetangaza wazi wazi kwamba utagombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Kirinyaga. Lakini kulikuwa na fununu kwamba unataka kugombea kaunti ya Nairobi. Kwa nini kukawa na mabadiliko?
Swale miezi 8 hivi nimekuwa sizungumzi sana.
Naam.
Na miezi hiyo 8 tumekuwa na wenzangu kutoka nyumbani, wengine kutoka Nairobi, marafiki pia, tuseme colleagues, wale ambao wako katika serikali na wengine kule kwa siasa, ambao tumekuwa tukijadiliana.
Naam.
Na hao wenyewe ndio niseme wamenishawishi kuwa ni vizuri nisimamie kule Kirinyaga.
Nyumbani.
Na hasa wale watu wa kutoka nyumbani wamesema wema huwa hutoka na nyumbani. Sisi tunasema wema hutoka na nyumbani.
Ndiyo.
Na ni vizuri kuanza kazi yako nyumbani kama unataka kujionyesha kwa nchi yote. Kwa hivyo nimejiangalia nikajipima, na kwa sababu ni siku yangu ya kwanza wakati wangu wa kwanza kuingia kutoka kwa technocrat kuingia kwa siasa, nikaona ni vizuri nianze na Kirinyaga pia.
Kutoka
Shida za Kirinyaga nazielewa kwa sababu ni shida za jamii yangu, ni shida ambazo zinaguza watu wetu na kila siku tunaziona kule. Kwa hivyo nikazungumza na hao na nikaamua ya kwamba tutasimama kule Kirinyaga.
Bila shaka swali lingine ni kwamba katika swala hilo la kuingia kwenye siasa, siku chache zilizopita umejiunga na chama cha TNA ukiwa unafahamu wazi kwamba TNA katika siku zingine chache zijazo chama hicho kitavunjwa. Kwa nini ukajiunga na TNA?
Kwa sababu ya kwanza nilikuwa technocrat official. Niseme sijui kusema official ni kusema tuseme rasmi.
Ndio, ndio.
Lakini sasa nilikuwa nivuke niwe mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Na kila mtu anajua ya kwamba chama cha TNA kitakuwa kikigeuka na kujiunga na chama vingine wawe Jubilee Party.
Ndio.
Sasa kama nitakwenda kwa zile sherehe za Jubilee Party, siwezi kwenda
Kama TNA, kama mtu binafsi lazima uwe na chama.
kama mtu binafsi. Lazima uwe na chama.
Kwa hiyo ilikuwa ni strategia ya wewe ya kukupa wewe nafasi ya kwenda kuhudhuria Jubilee Party Conference?
Sio kuhudhuria tu, lakini to take part. Lazima niwe hapo ndio tuelewe kunaenda wapi.
Kwa hiyo utakuwa delegate.
Tuseme kama delegate hivi.
Aha. Una bila shaka wengi ambao wanatafuta nafasi za ugavana labda na vyeo vingine vya kisiasa kupitia hicho chama ambacho kitaundwa hivi karibuni cha Jubilee, wengi wanahisi kama wana uungaji mkono wa Rais Kenyatta ambaye bila shaka atakuwa ni kinara wa hicho chama pamoja na naibu rais William Ruto. Una uungaji mkono wa rais?
Siwezi kasema nina ungaji ama sina ungaji. Nadhani rais amesema kinangananga ya kwamba hana preferred candidate.
Chama cha Jubilee nadhani kitakuwa very democratic. Yaani kitakuwa kimefunguliwa, kila mtu yeyote ambaye anataka kusimama atasimama, na mwenye kuna support ya watu wale wako kwa ground ndio atapewa ile tikiti. Kwa hivyo sidhani kuna preferred candidates ama no preferred candidates.
Kama ukiipata pengine nafasi ya tiketi ya Jubilee kuwania ugavana huko Kirinyaga, vile vile utamfanyia kampeni Rais Kenyatta?
Lazima, lazima, hauwezi fanya kitu tofauti kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa chama na naibu wake ni katibu wake Ruto. Kwa hivyo huwezi sema unaweza kusimama bila kumuunga mkono.
Kumuunga mkono. Aha. Unahisi nafasi zako za kushinda ugavana Kirinyaga ziko vipi?
Vile nimeangalia swali, na mimi sio mwanasiasa, lakini vile nimesikiza, nimekuwa kule chini, tumekuwa na mikutano mingi sana na watu wa Kirinyaga, nadhani niko na chance.
Aha. Na nini hicho ambacho unakiona wewe kama Anne Waiguru unapaswa kujiingiza katika siasa za Kirinyaga? Nini hicho ambacho unawaletea watu wa Kirinyaga?
Swale, niseme kazi yangu inajulikana. Niko na track record. Track record ya kufanya kazi. Hakuna mtu ambaye anaweza niangalia aseme huyu hajui kazi ama hajui kile anachofanya. Na kwa hivyo mimi nikienda kwa watu wa Kirinyaga najitolea kama mfanyikazi wao. Na naomba kura zao wanipe nafasi niwatolee kazi, niwafanyie kazi. Na kazi ambayo nimefanya kwa serikali kuu, mnajua kwa nilikuwa waziri wa ugatuzi na nilikuwa nafanya kazi na kaunti 47. Siwezi ona vile kaunti moja itanishinda.
Itakushinda. Kuna mtazamaji samahani kwa kukatiza.
Na
Kuna mtazamaji anauliza, muulize Bi Anne Waiguru kama amekumbwa na kashfa katika serikali ambayo alikuwa akihudumia, japo madai hajathibitishwa dhidi yake au hajasafishwa, kwa nini anahisi anaweza kuwa kiongozi wakati jina lake bado liko na doa?
Jina langu halina doa. Swali. Waliohusika na maneno ambayo ilifanyika wako kotini. Na isipokuwa ni magazeti na ile porojo ya social media tuseme, siwezi sema mimi mwenyewe niko na doa. Kuna mtu mwenyewe amenichaja mimi binafsi kama Anne. Nilitoka kwa sababu ya ile vita na kuchoka na vile nilikuwa sikuwa na afya njema wakati ule. Na nilisema vile sikutolewa kazini, ni mimi mwenyewe nilichagua kutoka kwa sababu pressure ilikuwa kubwa sana.
Ndio. Ilikuwa kubwa sana. Aha.
Kwa hivyo siwezi sema niko na doa lolote, sina, na sijawahi kuwa, wacha hili la NY, sijawahi kuwa. Nimekuwa kwa serikali miaka karibu 13, karibu 14, na hakuna hata jambo moja unaweza sema mimi naweza kuwa nimekuwa nimehusika. Kwa hivyo huwezi kalinganisha maneno ambayo ilifanyika kwa wizara na vita ambazo zilifanywa na wenye walikuwa wamehusika kuniwekelea kuwa hilo lilikuwa jambo langu.
Aha, pengine ndio.
Na
Pengine katika swala lingine, bila shaka unajua kampeni na masuala ya kisiasa ni masuala ambayo ni mazito. Wewe ukiwa ni mgeni katika masuala haya ya siasa, lazima kuwe na strategia ambayo umeiweka kuhakikisha kwamba pengine unashinda kiti cha Kirinyaga. Strategia yako ni ipi?
strategy yangu ni ya grassroots. Tunaenda mashinani. Swale mliniona kama ninafanya kazi huko Kibera. Nilikuwa nimevaa gumboots naenda kule mashinani kusikiza shida za wananchi kule na kujaribu kuzitatua. Na hiyo ndio strategy yenye mimi nitatumia. Already wiki hii tunakutana na watu ambao wamejitokeza kuwa kama volunteers kunisaidia kufanya campaign. Na watu wao wametoka kutoka kila kijiji. Na watanisaidia, tutaenda kule nyumba kutoka nyumba hii kwenda nyumba ile ingine kuomba kura na pia kuzungumza na watu wao kuonesha vile sisi tutakufanyia kazi. Niseme watu wa Kirinyaga wanajua sana wako na shida.
Aha.
Wako na shida tuseme ya afya, maneno ya afya.
Ndio.
Na ukiangalia maneno ya healthcare wanasema kwenda hospitali tuseme wana matatizo.
Inakuwa ni matatizo. Kwa unadhani wewe ndio dawa mjarabu kwa matatizo yao yote haya?
Sisema mimi ndio dawa, lakini Kulingana na experience ambayo niko nayo, nahisi nitaweza.
Unahisi utaweza?
Maneno ya afya, ya agriculture, pia ya kufanya kazi na vijana na kina mama na kuwasaidia wakulima pia waweze kupata mazao poa.
Aha, vizuri sana. Aha.
Hiyo nadhani mimi mwenyewe nitaweza.
Aha. Bila shaka pengine kama mwelekezi wangu atakuwa anaweza kuangalia angalia kama tunaweza tukapata pengine jumbe kadhaa za Twitter, lakini haya yakiwa yanaendelea, watu ni wazi kwamba kampeni ni zoezi ambalo lina gharama kubwa. Kuna watu wengi wanaamini kwamba Anne Waiguru ana pesa nyingi. Una pesa nyingi?
Sina pesa mimi, lakini tutafanya kwa sababu kampeni ni tofauti.
Kampeni utazifanyaje?
Kuna wale wanafanya na pesa mingi, mtaziona nyinyi wenyewe, mtakuwa kule chini, si ndio? Lakini kuna wale wamejitokeza. Hata sasa nikizungumza na wewe, kuna wale wametoa kile ambacho wanaweza. Kuna mtu amesema nitakusaidia na gari, na kuna wengine wamesema nitakuwekea mafuta mwezi mmoja. Kuna mwingine anasema nitakuwekea mafuta miezi 2 gari moja. Kuna wengine wamesema nitakusaidia na gari na dereva alafu ufanye miezi 2.
Kwa kimsingi utategemea pengine jamii ambayo
Sasa sisi jamii, marafiki na ambao wale watu ambao wanaamini kuwa wanaweza kuwafanyia kazi pia wamejitokeza.
katika ndio.
Kuna wale wanafanya fundraising committees and hiyo kazi ishaanza.
Mwisho kabisa pengine tukitamatisha mahojiano yetu kwa leo, kama unavyofahamu katika kaunti zote 47 mpaka sasa hatuna hata gavana mmoja mwanamke wa kuchaguliwa. Unaona kama wewe utaleta nafasi hiyo au mabadiliko kama hayo?
Naomba niseme natarajia na naomba ya kuwa nitakuwa gavana wa kwanza wa mwanamke.
Mwisho kabisa tu, nake najua muda wetu umetupa kisogo. Nini hicho ambacho Wakenya hawakijui kumhusu Anne Waiguru?
Sijui niseme nini kwa sababu I'm very easy. Let me put it that way. Mimi sina maneno mingi. Sibebi mizigo mizito. Tuseme kama maneno ya wale ambao walinichapa nitoke ofisini, sibebi maneno hayo. Mimi nawacha ambayo siwezi kutatua, nawachia Mungu, naendelea na maisha yangu. Kwa hivyo let me say I travel light. Niseme naenda kwa safari nikiwa sina mizigo mingi nabeba.
Aha. Mpenzi mtazamaji, yamesemwa ambayo tayari yamesemwa, mimi sina la kuongeza. Waswahili wanasema ukikisifu kilichosifiwa sana utakuwa unakikashifu, na ukikashifu kile ambacho kimekashifiwa sana utakuwa unakisifu. Huyo alikuwa ni Anne Waiguru. Tunakushukuru sana kwa kuweza kufika na kufanikisha mizani.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, tufanye haya Jumapili ijayo sana wakati kama huu.
Asante sana.
Mimi ni Salim Swaleh na kutakia usiku mwanana, kwa heri.
Asante.